Okay guys, how about you? How are you today? Kwa hiyo leo tumekuja kuangalia, nakuja kuangalia, nipo kwenye channel ya SNS. Leo kulikuwa na part moja hapo nilikuwa naelekeza kuhusiana na kutangaza, jinsi ya kutangaza kitabu chako. Kwa hiyo sehemu moja wapo ambayo nilisema sehemu ya kutangaza kitabu chako ni hii hapa, channel ya SNS ambao kuna kipindi hiki hapa kinaitwa Afro Wisdom ambacho wanakiendesha Albertina. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka niongelee kuhusiana na kitabu cha hayati Michael Shirima ambaye yeye ni mwanzilishi wa Precision Air. Umeona? Founder Precision Air. Kitabu chake kinaitwa On My Father's Wings. Hiki kitabu nimeingia hapa Amazon, hakina na sio mbaya sana. Ranking yake ipo kwenye milioni 1,939,000. Oh, I don't know. Inawezekana labda hawajui jinsi ya kufanya marketing na lakini kina 5 star reviews. In short so 5 star. 5 star zipo ngapi? 85%. Kuna watu waliotoa maoni wapo ni 14, lakini ambao wame kinini ni kwa hiyo haina reviews mbaya na jinsi walivyokiongelea, it's very good. Yani yes, kwa sababu ni stories. Kwa hiyo wale watu wote ambao nilikuwa nawaambia kuhusiana na umuhimu wa uandishi wa vitabu, umeona? Ukienda kusikiliza, in short, ngoja ni promote tu nani yake, haina shida yoyote. Kasikilize story nzuri sana. Mheshimiwa alielezea kuhusiana na Mr. Shirima na kitabu chake jinsi alivyokiandika, lakini unaona kile kitu ambacho nilikuwa nakielezea. Kwa hiyo ambayo hauzioni hizi ranking, ingia kwenye kitabu cha nani, ingia kwenye kozi yangu ya uandishi wa vitabu hii hapa Amazon KDP, nimeelezea jinsi gani nini. Kwa kuna extension fulani naitumia ndio maana inaonyesha hizi ranking. Na hivyo. In short zina ranking katika karibia vitabu vyote. Kwa hiyo unaweza kaingia huko ndani. In short hapa tupo kwenye okay, ni Kindle na paperback, unaweza ukakiangalia. Kwa hiyo cover yake ipo vizuri na kandege fulani hivi kapo juu, japokuwa hawajaweka ndege yao ile ya Precision, ingekuwa ni nzuri zaidi, lakini haina shida, ni kitu kizuri kwa sababu ni nani nzuri tu. Description hiyo hapo. In short, haya sasa inabidi niwaeleweshe watu sasa jinsi gani haya mambo yalivyo. Scribble ameweka tangazo lao. Ni kwamba hii hapa anaelezea price history, ilikuwa ni ile ile haijamaliziwa. Okay. Haya, kwa hiyo ni kwamba ni hivi. Kindle anauza $9. Okay. Kwa hiyo ni hivi. Jinsi alivyoelezea huyu mheshimiwa jinsi gani ya yeye in short alikuwa hajui kuhusiana na mambo ya uandishi hata kidogo. Alikuwa hajui chochote kile. Lakini jinsi alivyoelezea, ameelezea process nzima jinsi ya walivyomtafuta mwandishi, publishing company na hivyo vitu vingine. Kwa jinsi alivyoelezea ilikuwa ni hustle. Yes, of course, kwa sababu ni mheshimiwa aliyeandika kitabu, yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kifedha, lakini ilikuwa ni hustle, yani hustle, unajua hustle. Kwa sababu walimleta yule jamaa mwandishi kutoka Marekani hadi hapa mpaka Tanzania. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kujifunza kuandishi wa vitabu, it's free. Sawa, ni bure kabisa, hautakiwi uende hustle ambazo walizopitia huyu jamaa. Umeona walivyopitia hawa jinsi ya kutafuta ma publisher nini. Kingine kuna njia nyingine za kuweza kuwatafuta ma publisher au tuseme writers na publisher. Publishers, publishing company ni hii hapa Amazon yenyewe ni publishing company. Hauna haja ya kuweza kumtafuta mtu mwingine pembeni aanze kuangalia kitabu chako, mara sijui atoe nini, mara sijui atoe nini. That's bullshit. Sawa? Kwenye hii kozi ya uandishi wa vitabu nimeelezea step zote ambazo wewe unatakiwa uchukue. Achana na hizi stories zingine za mtu sijui mpaka akiangalia kitabu chako aone kama kizuri. Hayo ni mambo ya kizamani. Of course kwa kuwa ni alikuwa anataka iwe professional zaidi, lakini still hivyo ni vitu vya kizamani. Una uwezo wa kuandika kitabu chako bila kuangalia hizo process zingine zote ambazo ni ngumu. Sawa? Ni ngumu ambazo zinaumiza kichwa. Unao uwezo kukipublish wewe mwenyewe kitabu hapa Amazon. Umeona? Sasa kama amemtafuta publisher mwingine, amemtafuta writer, amemtafuta publisher, and then huyo huyo publisher anakuja kukiweka Amazon. So what the hell? Eh? Yaani huyo publisher naye amekuja kukiweka Amazon. Umekuja kukiweka Amazon. Sasa Amazon unatafuta nini? Si ungeenda kupelekea sehemu nyingine au utafute sehemu zingine. Amazon kupublish vitabu guys ni bure. Ni bure kabisa. Njoo kwenye kozi ya uandishi wa vitabu ujifunze jinsi gani ya kupublish hivi vitu. Step by step mimi naelekeza, nafundisha hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwenye Sehemu ya kufanya marketing, sehemu mojawapo ni hii, ni kama jamaa alivyokuja hapa, amekuja kwenye hiki kipindi, ameelezea kuhusiana na kitabu jinsi gani kilivyokuwa kizuri na nini. Of course, yes, kipo kwenye rank ya zaidi ya milioni 1 na ushare, akifanya vizuri sana, lakini bado ni nani, na huyo naye anahitaji kuja kama anataka kifanye hiki kiweze kiuzika sana sana, anaweza akaja kujifunza jinsi gani ya kuweza kukiuza na nini. Na ukiona hapa kwa mfano watu waliotoa ni rating 14, haimaanishi watu walionunua ni 14, sawa? Kingine bado anakiuza kwa hard copy. Kibongobongo lazima uwe na hard copy ili uweze kuweza kufanya vizuri. Lakini lugha nayo, kwa sababu kuna mtu nimeona kwenye comment hapa chini ameelezea kuna cha Kiswahili ni sawa sawa na ngoja niandike njia 100 ways, 100 ways to make $1 million. Hivi itakubali? Ngoja tuangalie kama itakubali. Hii Alex Hormozi million dollar offer to make 1 million. Okay, kwa hiyo maana yake nini? Hapa nilikuwa nataka niseme kitu kuhusiana na kitu gani? Ni hivi, kwenye haya mambo, kwenye uandishi na nini na nini, hautakiwi uhaso sana kama walivyohaswa wao. Yes, una uwezo kutafuta mapublisher ambao tunaita ma writer ambao ni ghost writer. Unaweza ukawa nani, ukawa kwa bei rahisi tu, sio hela nyingi kama hivi mpaka huyo mtu mwandishi aje, utafute publishing company. What the hell, Amazon ni best publishing company ever. Kwa hiyo huna haja wewe kuanza kumtafuta mtu mwingine, publishing company nyingine ya kuweza kupublish kitabu chako. Umeona? Kwa mfano, umeona hiki kitabu changu hiki hapa, sawa? Hiki kitabu changu ambacho ni My First Million Hundreds Make a Million Dollar. Kitu ambacho kipo ni hivi, ni kwamba nilimekiandika Kiingereza, lakini nikaja kugundua kuna audience ambayo ni ya Kiswahili tunahitaji. Kwa nilichofanya, nimeamua kukifanya nini? Kukibadilisha na nikaandika version ya Kiswahili. Umeona? Maana version ya Kiswahili maana yake nini? Version ya Kiswahili maana yake ni kwamba ili mradi hata watu wa ndani waweze kufanya nini? Waweze kuenjoy hiki kitu. Kwa hata wao nao ili waweze kuenjoy, kwa sababu hiki nimekiona hata kwa Hayati Mengi, cha Benjamin Mkapa, vyote vimeandikwa kwa Kiingereza and then hawajavitafsiri kwenda kwa Kiswahili, which is a bad thing. Watanzania wengi tunahitaji vitabu kama vipo kwa Kiswahili, na kitu ambacho mimi nimekifanya, nimeandika kitabu cha Kiingereza, njia 100 za kutengeneza bilioni 1, my first million 100 years to make $1 million, na Kiswahili nao nikaandika dola 3, inabidi nibadilishe. Umeona? Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinatakiwa na inatakiwa tukifanya. Lakini all in all, kama nilivyosema, ameelezea process zote, alikuwa hajui, lakini wewe ukiingia kwenye hii course itakuelewesha kila kitu, uandishi wa vitabu unakuwaje. Amazon KDP, Amazon KDP, Amazon the best publishing company ever. Wewe una publish wewe mwenyewe, self publishing. Umeona? Na wao wakasema wakaanza kukiagiza kutoka nje, maana wakikiagiza kutoka tena kwa Amazon kuletwa kwa sababu sio kwa ule publisher ambaye umempeleka. Inamaanisha kama kuagiza inamaanisha unaagiza ile nani yako. Lakini all in all unaweza ukaenda kuangalia hiyo interview ni nzuri sana, mimi mwenyewe nimeifurahia. Ameonyesha jinsi gani vitu gani umuhimu wa kuandika vitabu. Guys, nawaambieni umuhimu wa kuandika vitabu. Wewe hauwezi kupitia haso yoyote, ni bure kabisa. Mimi nakuelewesha jinsi gani ya kuandika, kuandaa manuscript yako, kuiweka Amazon na kila kitu. Kama unaandika kitabu cha Kiswahili kwa Amazon kuna njia za kuenda, kwa sababu wao hawasupport lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna njia zetu ambazo mimi nitawaonyesha jinsi gani tunaandika, tuna publish vitabu vya Kiswahili. Lazima ujue. Na mimi ninayekwambia hivi, mimi ni mwandishi, nimeandika Amazon muda mrefu toka mwaka 2017, sijui 18 huko nipo. Kwa hiyo iko kitu nachokisema mimi nakifanya. Kwa mfano ukiandika jina langu hapa, nionyeshe kabisa, kwa sababu mtu anaweza akasema oh jamaa sijui nini. Ngoja nikuonyeshe Amazon hapa jina langu. Kwa humu tutajifunza uandishi wa Amazon, tutajifunza Lulu. Umeona hiki hapa My First Million, kuna The Better You, kuna hii kipindi cha kipindi kile, ile cha kileleni hiki hapa hiki, kina bei kubwa nimekeka. Umeona? Okay, umeona hii hapa kileleni, umeona nilikiweka mwaka 2019. Kwa hiyo kama mnavyoona hivi, na kuna vitabu vingine hivi, hizi zilikuwa ni low content. Hii hapa hivi vilikuwa vile vya vichekesho.
Hivi vyote vya Kiswahili hivi, umeona? Lakini lazima ujue jinsi gani ya kuviweka, umeona? Lazima ujue jinsi gani ya kuviweka. Nani nani. Lazima ujue jinsi gani ya kuviweka hivi vitabu huko, jinsi gani ambavyo jinsi gani ya kuviweka, na kama ni cha Kiswahili, kama ni lugha nyingine. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nafundisha kwenye hii kozi ya hiyo. Kwa hiyo kama mtaweza, mnaweza mkaenda kuangalia hii interview, ilikuwa ni nzuri sana, nimeenjoy. Lakini nimejifunza nao kuna watu wengi sana ambao hawajui jinsi gani ya kuandika vitabu. Guys, hiyo kozi yangu hapo ya uandishi wa vitabu wa Amazon, karibuni. Utajifunza kuandika, utaenda kupublish huko. Hauna haja ya kutumia mamilioni si kupublish kitabu. It's free. It's free. Ni bure kabisa, bure kabisa. Labda utanunua kopi yako ile hard copy ili ujiletee mwenyewe uangalie. Sawa, ndio iko kitu cha mwisho cha kufanya. Okay guys, have a nice day. Thank you.